Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea somo ama nimekuletea faida ya mchoro huu ili kuweza kupendwa na watu. Naam, kwa yule anayetaka kupendwa na watu wengi, hawezi kupendwa na watu wote. Kwanza hicho kieleweke, lakini kupendwa na watu wengi, iwe katika biashara ama katika jambo lako unalolifanya ama katika umaarufu wako, ili ukubalike na kupendwa na watu wengi. Naam, leo nimekuletea njia moja ambayo ukiitumia kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala utaweza kuona maajabu makubwa. Njia hii ni ipi? Twende moja kwa moja katika njia hii. Naam, njia hii ukiifanya utapendwa na watu wa kike na watu wa kiume. Naam. Utachora mchoro kama ifuatavyo. Naam, utachora mchoro kama ambavyo unaona. Naam, kama namna hiyo. Naam, kisha tutaanzia hapa, tutachora namna hii, tutachora namna hii, tutachora namna hii, tutachora namna hiyo, tutachora namna hii, tutachora namna hii, tutachora namna hii kama ambavyo unaona mchoro wetu. Kisha tutaandika herufi katika matawi haya. Hapa tutaandika herufi hii. Hapa tutaandika herufi 9. Hapa tutaandika herufi hii. Na kisha hapa tutaandika herufi hii. Hapa tutaandika herufi hii. Na kisha hapa tutaandika herufi hii. Alafu hapa tutaandika herufi hii. Hapa tutaandika herufi hii. Naam, mchoro kama ambavyo unauona, kama ambavyo unaona namna ambavyo tumeuchora mchoro huu kwa mzunguko huo. Naam, mchoro huu utakwenda utatafuta maji ya marashi, lakini mchoro huu utauchora kwa zafarani nyekundu. Ukishachora kwa zafarani, utakwenda utatafuta maji ya marashi pamoja na miski. Maji ya marashi pamoja na miski. Ukishapata maji ya marashi pamoja na miski, maji ya marashi ndio utakayotumia kulowekea mchoro huu ambao utakuwa umeuchora. Kwa hiyo ukilowekea mchoro huu, halafu utachukua na miski utachanganya kidogo kwenye yale maji. Utatafuta na yai zuri, yai moja safi. Naam, utatia kwenye chombo chako lile yai, kisha utatumia maji hayo kuyakoga ndani ya siku 3. Utakoga asubuhi, utakoga na jioni. Utakoga kesho asubuhi, utakoga na jioni. Kesho kutwa utakoga asubuhi, utakoga na jioni. Basi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kama utaandika mchoro huu au utatumia njia hii, utaweza kuona maajabu makubwa sana ya mvuto. Utapata mvuto mkali sana, utapendwa na watu, wanawake kwa wanaume. Utakuwa na mvuto wa aina yako tofauti. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Nimeona tushare katika siri hii, huenda ikakusaidia katika maisha yako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.